Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa anamtaka Rais William Ruto kukomesha shughuli za kundi ambalo anadai kuwa lile lililoharamishwa la Mungiki, akisema rais sasa anatumia kundi hilo kukabiliana naye Mlima Kenya.
Naam, akizungumza alipohudhuria ibada kaunti ya Laikipia, Gachagua amesema kwamba bado anapokea maoni kutoka kwa wadau kabla ya kuunda chama kipya cha Mlima Kenya, kama Emmanuel Too anavyoarifu.
Saa chache tu baada ya hafla ya mkewe Dorcas Rigathi kuvurugwa na wafuasi waliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki katika kaunti ya Nyeri, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliungana na wandani wake kwa ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA Matanya, kaunti ya Laikipia. Gachagua akikashifu serikali ya Rais William Ruto akimtaka rais kukomesha kundi hilo ambalo anadai limerejea kukabiliana naye kisiasa.
Mimi nimwambie hiyo maneno ni mbaya, na watu ya area hii hawezi kubali, na hiyo kikundi iliumiza watu wetu, na ukiilete watu wetu watakuchukia zaidi kuliko vile walikuwa wamekuchukia. Hiyo maneno tungetaka ikome, ni maneno ambaye hawezi kubalika katika eneo hili.
Pastor Dorcas Rigathi alikufanyia campaign and we are sure. For heaven's sake, let the first lady be. Hata kama ni bwana yake unatafuta, tunasema hivi, let Gachagua be.
It is a shame that as we fight femicide, as we fight GBV, the government of Kenya Kwanza can sponsor violence against women in Mount Kenya region as we saw yesterday.
Wakati huo huo, Gachagua akiwataka wafuasi wake kutuliza boli kwani yuko kwenye dakika za lala salama za kuunda chama cha Mlima Kenya na kuwa atawapa majibu baada ya majuma mawili.
Kwa hivyo mrelax, everybody is welcome at the right time. Na mimi najua hiyo gari, hiyo nyumba itakuwa imejaa na tutatengeneza nyumba kubwa, na si ya mlima peke yake, itakuwa na Wakenya wote, lakini logbook itakuwa ni yetu, si ndio?
Katika hafla hiyo, baadhi ya wagombea wanaomezea mate viti mbalimbali walitambulishwa, kila mmoja akijipigia debe kupeperusha bendera ya chama hicho kipya kwenye uchaguzi mkuu ujao. Emmanuel Too, runinga ya Citizen.